Neno lake Mungu yeye alisema atampa Adamu wa kufanana naye. Wewe ni wangu, katuunganisha Mwenyezi.
Watu wawili wa jinsi tofauti wanapoingia katika makubaliano ya ndoa au mapenzi, lengo lao kubwa huwa ni kuishi kwa kicheko, amani na utulivu. Kinyume cha haya huwa ni matokeo ambayo wakati mwingine yanaweza kusababishwa na tofauti za kimtazamo, kifikra, kihisia, bila kusahau tofauti za kimaumbile, kimalezi na mfumo wa jamii husika. Yote katika yote, changamoto ambazo hujitokeza kwa wanandoa au wapenzi zinaweza kusababishwa na jinsi zote mbili, japo jinsi ya kiume ndiyo imekuwa ikilaumiwa sana kuwa ndiyo chanzo cha matatizo. Hata hivyo, mtaalamu wa masuala ya kijamii kutoka Jeshi la Magereza SP Sifaeli Sauli Foi anaangalia upande mwingine wa shilingi, namna ambavyo jinsi ya kike inaweza kusababisha changamoto ndani ya ndoa au mapenzi.
La tatu ni mimi pia ni mtu ambaye nimesoma fani ya sayansi ya jamii, sociology. Kwa hiyo jamii ni sehemu yangu. Huyu mwenyekiti wa sidhani kama mwenyekiti dawati la jinsia anazungumza sana masuala ya familia zetu zina changamoto. Imefikia leo baba anaishi kambini, lakini halali kambini, anakwenda nje kwa sababu ya mahusiano yake na mwenzi wake hayako sawa. Nadhani tukiangalia hapa kwanza kuna swala la upimaji amelizungumza mwenzangu vizuri, lakini pia huenda kuna sababu mwanaume hawezi kutoka ndani ya kati ya kitanda akatafuta kingine cha nje. Kuna nini? Kuna sababu ipo ndani yake. Tujaribu kujiangalia vizuri. Ni vizuri hao watu kama wamo humu, well and good. Kama hawamo humu, basi dawati la jinsia lijaribu kuzungumza. Ni vizuri wawatafute wahusika, ikiwezekana kama hamna mabadiliko wafikishe kwenye ofisi ya SAFOSA, kwa sababu hata kitendo cha mtu kukaa kulala nje ya kambi nalo ni kosa. Kwa hiyo kama sheria zitaangaliwa vizuri, kwa nini analala nje ya kambi ni kosa, na inaweza ikawa ushahidi akali mwezi wake, lakini tusifikie huko. Ni swala la kulizungumza na mhusika. Kama mnaona hamna mabadiliko, mpelekeni kwenye vyombo, waambie watu kulala nje ni kosa la kinidhamu, kulala nje ya kambi.
Je, ni kwa namna gani mwanamke akishindwa kutimiza wajibu wake anaweza kupelekea uchepukaji kwa mwenzie? Mtaalamu huyu ambaye ni mkuu wa sehemu ya mafao makao makuu anaendelea kutiririka.
Wenzetu akina mama, inawezekana kuna sababu. Wengi wanashika sana dini, wanaokoka, ule muda mzuri wa kupumzika anaenda kwenye maombi. Sasa sababu anagaagaa ni nini? Kwa hiyo inaweza ikawa kuna sababu, huyu mwanaume anajua leo huyu lazima kwenye maombi anakwenda. Kwa hiyo mimi nilikuwa niende nichelewe chelewe huko, akimpa maneno mazuri kule anapitiliza, kumbe mwenzake hakwenda kwenye maombi, alibaki nyumbani. Hayo nayo yako tuyaangalie.
Upo msemo usemao mwanamke ni ua na ni pambo la kupendeza na kuvutia ndani ya nyumba. Mwanamke asipokuwa msafi kimwili kama awali alipokuwa akichumbiwa au kutongozwa, nini kinaweza kutokea? Mwanasaikolojia anabainisha.
Lingine, wakina mama, sisi tunapenda sana mambo mazuri. Huku nje tukutana na warembo tunawaangalia afu tunasema Mungu anajua kuumba. Hiyo ndio hali halisi. Kuambia hata mama kidogo anabadilika pale nyumbani, pendeza kidogo, fanya hivi, hata jamaa akirudi pale tutashangaa tu anafurahi furahi, mara kumekuja soda, kumbe kuna ujumbe unaangaliwa hapo. Kwa hiyo nalo hapa mjaribu kuelimisha vizuri kwa kina mama, nao wajue jinsi gani wanatuweka sawa.
Kushinda na madera, waache kushinda na madera.
Na naona amefurahi kuna kweli ndani yake. Naomba niishie hapo. Asante sana.
Yote katika yote, wanandoa au wapenzi hawana budi kuwajibika wote katika mahusiano yao, huku wakifundishana, kukosoana kwa staa, kurekebishana kwa nidhamu, na kila mmoja akivumilia madhaifu ya mwenzie kwa kuzingatia kuwa hakuna binadamu kamilifu chini ya jua. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.